Very good morning to you, Kenyan citizens. Welcome. This is the Current Affairs segment, your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and together with Bwana Kimotho, we'll dive into the latest headlines and uncover the truth behind the news. As you know, this is when we make sure that you stay updated of what is happening, that is in our country and beyond. So stay tuned as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, a very good morning to you.
Yeah, blessed good morning.
You're doing well?
Kabisa kabisa.
All right, salimia watazamaji.
So nataka kwanza ni kuwashukuru na pia kuwakaribisha that is kwenye show. Just join us, let us see now what has been happening.
Yeah, because a lot has been happening.
Yes.
But before anything else, our priority to make sure that we give them the word of God, that is to encourage them, to keep them moving the whole of the day and the whole of the week.
Yes. Yeah. Yes.
And the verse of today comes from, that is Malachi 4:2. And it is said, I read, but for those who revere my name, the Sun of Righteousness will rise with healing in its rays, and you will go out and frolic like well-fed calves. What a good verse, Mr. Kimotho.
Yes.
You know, hapo kwenye nasema to those who revere my name, that is God saying.
Yes.
It refers to the people who fear God, to the people who respect God, to the people who live faithfully before God.
Yes. Yes.
Naona. Alafu inaendelea inasema that the Sun of Righteousness will arise. I think the sun symbolizes a new beginning, drawing that is justice, favor to people.
Yes. Yes. Yeah.
Yeah.
And also, success. The word is very, that is very clear. That is when you recognize that is the name of the Lord, your things will go well. And also on the last statement, and you will go out and frolic like a well-fed calves. So you will be renewed. Your things will always succeed. Eh? So it's just by, you're recognizing that the name of the Lord, by abiding by all the rules and the way, of the Holy Spirit, na mambo yote yanakuwa yako sawa.
Yeah, and it continues and says, with healing in its rays, it points out a spiritual healing, emotional healing, physical healing, restoration.
Yes. Yes.
And in Etomia, it comes with wholeness as a package itself, spiritual, emotional, and physically.
Yes. Yes.
You know, through that comes only through God's presence. The Christian cannot get part of it. It brings wholeness. Then it continues and says, you will go out and frolic like well-fed calves. You know, it gives us a picture of freedom, joy, and abundance to Christians and believers.
Yes.
You know, that is what the word of God is telling us this beautiful morning. I believe it's going to be an encouragement to you, mpendwa mtazamaji, as you run your daily errands, as you go out there, as you do your things. Remember that the word of God brings wholeness and spiritual abundance. Well, now, away from that, that is the verse. Let's dive now into what has been happening. I have my Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
Welcome back, and you apologize for that technical hitch, but Mr. Kimotho, before that happened, ulikuwa unatuambia kuhusu ile cartoon.
Yes. Na ilikuwa inaelezea because tunaona anachora and then the following day maybe tunapata a clear information. Eh?
Oh yeah, from the cartoon itself.
Yes. So our president bado ako na, kule China na 5-day visit, bado ako kule. And definitely akiwa kule tulikuwa tunasema tunataka kusubiri tuone ni goodies gani ambazo atakuja nazo.
Yeah, because Kenyans tuliambiwa Kenya tuambiwa na expect goodies gani?
And niliona alienda na a delegation, na pia tuliona pia that is pia kuna that is Oburu Odinga pia alikuwa pale, that is a majority leader pia tulimuona pale na baadhi.
That is in China?
Yes.
Walienda pamoja?
Yes, kuna delegation lazima waende pamoja kwa sababu haezi kaa kwa kikao peke yake, and yet kuna mambo ambao wanafaa that is our discuss, na kazi yake ni kuongea.
Oh my goodness.
Then kuna wale ambao wanafaa wakuwa wakinakili, wakuwa wakiweza kutembelea other institution ndio waweze kucover the 5 days vizuri vile ambavyo inafaa. So That is Ruto seals China deals, eyes 25,000 jobs for Kenyans. That is Yeah.
Wow.
Kulingana na yale mkataba ambayo that is waliweza kusaini pale. Na pia tunaona moja, that is kuna the private sector deal. Kuna that is the 3.9 billion for poultry farming in Kajiado. Kuna farm ambayo imepatia hiyo mkataba, that is kufanya hivyo. Then tuko na ingine 19.5 billion in a special economic zone in Kilifi. That is
Okay, Mr. Kimotho, unajua probably I don't know if Kenyans are lost. Hii ni loan imechukuliwa ama ni nini?
No, these are the private firms ambao wamepatia that is a contract ya kuja kuinvest in our nation.
No, that's amazing.
Na and the amount that is ambayo huwa inakuwa projected on the investment ambayo wataweza kufanya pale. And that's why unasikia zinaweza kuwekwa in different, that is areas, kwa sababu hata hapa kuna that is Shandong company ndiyo ambayo imejicommit kufanya hii.
Okay.
Then kuna China woi, unajua hii majina ya China nayo lazima ina
Pronounce that name again. And in China.
Haya majina yao unaweza fikiria saa zingine ni kama ni Kiswahili mtu anaweza kufanya nini. Then tuko na that is Zokeng Group, pia nao pia wameweza, that is kuna ile that is aloe vera, that is a processing plant in Baringo. Nakumbuka especially sasa hii, unakumbuka kuna wale vijana walikuwa wameshikwa kwa sababu walikuwa wameweza kusmuggle some of this. So kuna hii kampuni ambayo imeweza kupatiwa hii deal ya kuja kutengeneza haya mambo, lakini itakuwa kule Baringo. Then kuna another group ambayo that is a textile company ambayo ita invest 2.6 billion in Kajiado.
Wow, that is amazing.
So yeah, that's why wanasema that hii deal itaweza kuemploy 25,000 Kenyans. Kwa sababu wakati wanakuja wanawekeza hizi factory zao, that is in Kajiado, Kilifi, Baringo, inamaanisha kuna watu ambao wataweza kuajiriwa pale.
Wow. Yeah, that's true.
And they are saying that this is a deal ambayo ilisainiwa. So it's something ambayo sasa maybe sasa ni wao sasa waweze kuja kuweza kuwekeza upande huu na yaweza kuangalia vizuri. Also at the same time, also that is our president bado ana lobby, kwa sababu bado na lobby ndio tuweze kutengenezewa that is ile standard gauge railway that is from to Malaba through Kisumu. Pia atakuwa akiweza kuilobby pale, tutajua kama maybe watafanikiwa kupata hiyo. Then pia kuna bado the it extend hadi Mai Mahiu, that is bado hiyo SGR pale. So ukiangalia kuna mambo mengi maybe ameenda pale, but unajua sasa kama hii ya that is kama ni hii ya railway na zile zingine, sasa hii atapatiwa through that is the loan pale, kwa sababu unajua hawa wengine hizi ni kampuni ambao watakuja kuwekeza.
Yeah.
Watakuja kuwekeza na pesa zao. But sasa kama ni hii loan ambayo ataweza kupatiwa hapa na hapa ninaona that is wakisema ni ya 475 kilometer extension na it is projected to cost 650 billion.
Billion.
Yes. Yeah. So that is hiyo ndio kitu moja pia na ameenda pia kulobby pale, na that is maybe aone maybe baada ya kutoka pale wajue kama wataweza kumgrant that hiyo loan. Na unajua pia ni loan bado on top of other loans ambazo tumekuwa nazo kwa
Je, tuko nazo na hata hatujui kazi mmemalizwa kulipwa.
huwa inamaliza kwa sababu inakuwa recurred. Kuna loans zinakuwa recurred since wakati tulipata independence, inakuwa huku unakuta kuna nchi fulani tulichukua loan mahali fulani ya kufanya mambo mengine ambayo yako pale.
Tidi niliona tumeenda mpaka Japan.
Yeah, nakumbuka ile singine pia Japan, kumbe walikuwa wamefund one of our government institution. So hayo ndio baadhi ya mambo ambayo president ameenda kufanya pale. So we are really hoping that hizi goodies zitakuja, but especially kwanza hii ya deal, hawa ambao that is wameweza kuwekeza wataweza kuja kufungua hizi factories.
Do you feel
Hiyo kwanza wanafaa wakimbize wakuja waanze mapema ndio watu waanze kupata kazi.
Can you see that we can see the vision ya 2030 ikikuwa accomplished? Can you say there is hope?
Yeah, there is hope at the end of the tunnel. So we are really hoping that vile imekuwa documented, pia kusiwe na vikwazo, because unajua anaweza sign deal pale, then wakati wanakuja kwa nchi yetu wakuta ya kwamba kuna sheria zingine zinawalimit. Unajua hapo ndio kunakuwa na shida. Na unajua sasa kama wamesha sign hii deal ambayo wameshakamilisha pale, itakuwa very unfair tena warudi tena kule kwao.
Wakisema kwamba kule tulikuta kuna vikwazo ambazo ziko hapa.
Mm-hmm.
So kama kuna vikwazo zozote ambazo zinaweza kuwa zinazuia maybe some of these factories kuja kuwekeza hapa, it is high time now waweze kufanya review.
Mm-hmm.
And that's why president huwa anaenda na delegation ya watu fulani ndio waweze kusikia, ndio nao wanatuma the message back, na ndio unaona hata kama kuna majority leader ako pale, ndio kama kuna kitu fulani wanafaa wafanye iweze kutengenezwa mapema.
Mm-hmm.
So that is, hiyo ndio mambo ambayo yanaenda pale, na at least round here tujasikia kama kuna ile jet kama wale marafiki waliamua kunini, lakini tunashukuru kwa sababu we are really hoping that this deal is going now to, yeah, to work.
Mm-hmm. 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 To work. And I'm sure it's going, if 25 Kenyans watakuwa employed, that's a good thing.
Yes.
Yeah. You can say there is hope.
Yeah.
And now, away from that, Mr. Kimotho, on the Daily Nation, page 1, let's dive into politics. You can see two pictures of that is our president and the former prime minister, that is Raila Odinga. Then it highlighted that cracks in Ruto-Raila marriage.
Yeah.
So okay, was it a marriage?
That is, ukumbuke tuliona that is Martha Karua alikuwa anasema ni marriage, na ukumbuke the other time akasema hata yeye amewabariki.
Na kulikuwa mention flower girl. You don't know who is the flower girl.
I don't know.
We don't know what to just sema.
Hatujui. Lakini hivyo nimekuwa referred, because maybe it's just a term, because wakati walijoin pamoja wakasign na kuna yale makubaliano, maybe ndio hiyo term maybe inatumika pale.
Mm-hmm. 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 But why call it a marriage? It's a broad-based government. It involves Kenyans. And I remember there is someone, the last time kuna mtu alikuwa amestate, it's a marriage. I don't know if it's Martha Karua. It's a marriage, involves love, but less Kenyans.
Yeah.
You remember that statement?
Yes, exactly.
But now it seems that things are not good. Cracks in Ruto-Raila marriage. President William Ruto allies have accused members of ODM leader Raila Odinga's camp of engaging in political blackmail against the head of state within the broad-based government, escalating tensions and tensions that risk a messy fallout. That story is in page 4 and 5. Let's check it out.
Unajua definitely lazima hakuwezi kosa msukosuko, because if you can remember kuna wale ambao wana support na kuna wale bado wako against.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
But now people are saying, from the views that tumekuwa tukisikia of late na watu wamekuwa wakiona, watu wengi sana wa ODM wamepata positions in the government.
Yeah. Yes.
You know, that's true. Could that be the reason kuna tension pia?
Lazima kuwe na tension kidogo kwa sababu unajua si wote wanaweza kuwa accommodated.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
So kuna wale maybe wangetaka pia, lakini kuna wale bado wako na msimamo wao, wanasema mimi hata nikiletewa hiyo mkate hapa sitaki.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sitaki ya mkate.
Mimi bado niko na msimamo wangu. Tumekuwa tukiona some of the other leaders ambao maybe bado wako na ile criticism na bado wako upande wa ODM.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So kuna hiyo msukosuko ambao umekuwa pale.
Mm-hmm.
Yes.
And politics tension have been simmering within the broad-based government following hardline positions, the positions themselves.
Yes.
And they're saying President William Ruto allies have accused members of ODM leader Raila Odinga's camp of engaging in political blackmail against the head of state within the broad-based government, escalating tensions that risk a messy fallout. Yesterday, Mr. Odinga held talks with the Democratic National Alliance party leader, that is Godfrey Kanoti. And they're saying the DNA is a newly launched outfit bringing together anti-Ruto forces who have vowed to unite with opposition figures and to end his hold power in 2027. And see, tuliona that is Mr. Raila Odinga akisema, we remain committed to pluralism of views and multi-party politics in general. That is what Mr. Odinga said yesterday. Yeah.
Unajua at the same time wakati tunaongelea mambo ya democracy, it means that lazima kutakuwa na, kuna watu watadiffer na their opinions, na pia kuna watu watadiffer kulingana na their ideology na pia kulingana na their political stand.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So that is hiyo mambo imekuweko pale na kumekuwa na hiyo msukosuko ambao umekuweko, na tukiweza kuangalia pia unakuta Kuna hiyo indifference ambayo imekuwa pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
For example, kama saizi unakumbuka kuna wakati maybe now the government walikuwa wamesema ya kwamba so that kama kuna zile barabara za county waweze kuachiwa to the national government. So tukaona kama sasa that is the Kisumu governor Anyang' Nyong'o aka criticize that issue. So unaona kuna mambo ambayo wana differ in opinion. Last time pia tulikuwa tumeona that is a governor, that is a James Orengo, pia kuna ile sentiment ambayo walikuwa nayo pale na wakaanza kuraise ni kusema ya kwamba ni kama maybe sasa haheshimu the party leader, na kuna other leaders pia ambao wako pale. But unajua at the end of the day, hii deal, hao ndio wanajua vile wanaipeleka.
Wao tu ndio wanajua.
Hao ndio wanajua kile waliandikiana pale.
Yes.
Hao ndio wanajua yale mambo ambayo yote yanaendelea, because lazima kuwe kuna hiyo indifference, because kila, for example, sasa kama president bado ako na watu wake, that is the former prime minister bado pia naye ako na watu wake. So inamaanisha pale in between pale kuna watu ambao wataenda na hii njia, kuna wengine wataenda na hii njia. So but unakumbuka hii yote tu is just a political card game, because at the end of the day ile siku ambayo itafika ni siku maybe sasa ya voting, ama sasa itafika sasa ni usiku sasa ya watu sasa kuachiliwa na kufanya siasa fully. Hapo ndio sasa tutajua mambo vile yako.
Yeah, we want to know, will they go different paths ama bado watasimama pamoja?
Yes.
You want to know that, by the way, ikifika mambo ya campaign.
Tutaona tu. Unajua saizi hata ukiangalia ile indifference ambayo iko, si ile indifference ati ya chuki per se. Ni mambo ya indifferences na opinion vile mambo inafanyika. For example, kama saizi that is a CS wa treasury, si ni that is a mheshimiwa Mbadi yuko pale, ni wa ODM. So uliona pia pale kwa parliament alikuwa criticize na pia na wabunge wa ODM, kwa sababu sasa akiwa pale yeye sasa ni CS wa Kenya mzima, watu wote, so lazima wamcriticize, kwa nini pesa ya CDF imechelewa, kwa nini pesa ya county imechelewa, kwa nini mambo mengine ambayo yako pale.
Yeah.
So unaona katika hiyo hali yeye kulingana na ile kazi amepatiwa, maybe anaweza kuta maybe kuna mambo fulani maybe ndio anafanya nini yanamkwaza pale. So lazima kuwe kuna such indifferences ambazo ziko pale, kwa sababu ujue hawa sasa kama ODM walishaingia, wacha sasa tuipe per se marriage, walishaingia kwa marriage ambayo ilikuwa established na ilikuwa founded na watu wengine, so imebidi waingie pale ndani na ratiba zao na mambo yao, ili sasa maybe sasa waweze kuendanisha pamoja, na saizi bado hawaja connect.
Waliingia kwa bedroom ya wenyewe.
Hii yao hata by the way haikuenda hata courtship, walienda tu pa. Sasa hizi ndio wanaanza kuconnect. Haya, kwa hao ndio wanaanza kusema, "Kumbe upande wa agriculture nyinyi mlisema hivi na sisi tulikuwa tunaona hivi. Haya, kumbe upande wa" Yes, hiyo tension iko ni kwa sababu wanajaribu kuconnect na unajua kila upande ilikuwa na ile manifesto yao.
Oh, that's why there is that tension, you know? Yeah.
So ODM wakati walikuwa upande wa Azimio walikuwa na manifesto yao.
Yeah.
So wakikuja kwa security wanakuta hawa wako na hii na pengine wako na hii. Wakikuja sasa upande huu mwingine wanakuta that is the KK government sasa walisema watapeana, that is for example kama ni diapers na ile gas. Wakikuja upande wa ODM na Azimio wanakuta wao walikuwa wamesema kulikuwa na 6K ambayo ilikuwa pale.
Ile 6K.
Sasa unaona before sasa wa connect wajue sasa kama nyinyi mlisema hii na sisi tulisema hii, kwa sababu kama saizi unajua wale wafuasi wa ODM bado wako na expectation because they know already sasa ODM iko in government. So kuna yale mambo ambayo waliweza kuambilia watu. So kama ni mambo na housing, that is hii government imesema ita provide, that is kuna zile nyumba ambazo zimejengwa na hii ndio ratiba.
Yes.
Haya, hawa na wao hatujui nao hiyo that is manifesto yao nao ilikuwa imefanya nini. So lazima maybe sasa lazima wana crash kidogo wakiweza pengine kutengeneza, alafu sasa tujue ni aje.
And now talking of that, Mr. Kimotho, can we say that the ODM wamekuwa wakiplay their role in the opposition?
Previously, yes. Previously walikuwa wameplay.
Even the leader himself?
Yes.
Even the leader himself? Tell me how.
Yes, previously amekuwa akiplay role yake ya opposition vizuri before waingie kwa hii before waingie kwa hii.
Broad-based government.
Sasa tangu waingie kwa hii hatujaona role yake ikichezwa vizuri sana ya opposition.
Because it feels like members don't want to play that role of being the opposition.
Yes.
Yeah.
So na ndio unaona sasa kuna different levels, wengine wanajitokeza wanasema sisi ndio tuna play hii role ya opposition, wengine wanasema hii, because previously tulikuwa tumejua that is the former prime minister tulikuwa tume by default tu alikuwa amewekwa tu that is kama the opposition leader. So unaona sasa wakati ako pale ndio unaona sasa kuna wale bado hata wakiwa in government bado wako na ile damu tu ya opposition pale, kwa sababu opposition lazima mnaangalia mambo fulani yaweze kufanya nini, yaweze kutekelezwa vizuri.
Yeah. And away from politics, what do you have there?
Yeah. That is kuna ile that is a program ambayo tunaitaga that is the cash transfer program for the elderly.
Na hii bill that is imeenda the second session kule bungeni, and the MPs ambao wanasema ya kwamba unajua sasa hawa the senior citizens ambao wako the age of 70 wamekuwa wakipatiwa 2000. So kuna some of the MPs ambao wanasema now due now to the raising cost of things vile ambavyo yako, kuna ambao wanasema pia hii pesa iweze kuongezewa, na hawajasema inafaa iongezewe hadi kiasi gani, but ninaona hapo wakisema that is iweze kuongezewa kidogo. Pia at the same time, the bill in the second reading further seeks to expand the bracket of the cash transfer program from just the old and orphans in the society, but also persons living with disability, person in extreme poverty and those affected. Naona hapa maybe wakisema by shock, eh? Maybe kuna term maybe wanamaanisha pale, but unajua hii program imekuwa sana sana ikiconsider that is wale the orphans na pia the old, na the old iko na the age. Ukifika now the age of 70, sasa wewe Sasa wewe government sasa inaanza kuambia wacha tukusaidie kidogo kidogo, kwa sababu ya yale mambo wewe hauna hiyo uwezo sana ya kwenda maybe kutafuta.
Ndio utaanza kupokea sasa.
Wengi maybe nao wameretire na mambo kama yale. So kuna that is tunaona sasa kuna some of the MPs wanasema sasa iongezee from 2000 and more. Hawajataja ni kiasi gani, but hiyo ndio mambo wanasema, na pia wanasema that is waweze pia kuinclude wale ambao ni persons living with disability na pia ambao wako na to the extreme poverty. So hiyo ndio bill ambayo iko pale and it is one of the best because wakati sasa tunaona wakiangalia masuala kama haya ni mazuri sana because especially kama saizi budget inatengenezwa, so it means that wakati zile program ambazo watakuwa wakitengeneza pale wata consider this. Na vile ambavyo tulisema mambo ya priorities pia, unajua sasa ni vizuri sana kama hii group yote ikiweza kusaidiwa, at least kuna one of percentage fulani imeweza kuboost economically.
Yeah, that is true.
Yeah.
And now let's dive into the national news. That is page 4 of my Daily Nation. And ni mambo ya IEBC, Mr. Kimotho. Mambo ya IEBC. And they're asking, are these the top candidates for the IEBC boss? That is what they're asking. And wameweka hapa kwa gazeti and wameandikwa the leading the pack. That is Anne Amadi. We have Abdul Kadir Lorot Ramadhan, Charles Nyachae, and Erastus Edung Ethekon. And they're saying the race for the next chairperson of the Electoral Commission has reportedly narrowed to four candidates as the selection committee works around the clock to meet the deadline. Multiple sources within the Independent Electoral and Boundaries Commission selection panel recruiting the chairperson told the nation that Mr. Erastus Edung Ethekon and Mr. Abdul Kadir Ramadhan and Miss Anne Amadi are leading the pack from the 11 who were interviewed during the position. And they're saying we will definitely choose the two names from the four and forward to the president, from which he will nominate one and transmit it to the National Assembly for vetting. That is what the selection panel said.
Okay. Unajua, these are some of the top names because kama Anne Amadi alikuwa that is kule kwa judiciary na pia Nyachae pia naye amekuwa in some of the other commissions ambazo ziko pale. But at the end of the day we need a chairman. So hata kama umelistio pale, unajua sasa ukiwa pale as ni kama sasa president, eh? Is a president kwa kila mtu, either mtu akumvotia ama alikuvotia ama any other person is now the president of Kenya. So yule chairman ambaye atachaguliwa pale akipewa haya majukumu, sasa yeye ni chairman wa IEBC in regardless ya jina yake, in regardless ya msimamo wake, in regardless ya maybe mahali mambo alikuwa akifanya kazi, sasa yeye ni chairman wa IEBC. So kuna sheria ambazo ziko pale na ni sheria ambazo ni very tight. Na ukiangalia sasa kama chairman wa IEBC ako na ile determinant factor, especially wakati sasa yeye ndiye ana announce yule the winning candidate kulingana na zile kura ama kulingana na all the operations ambazo zitakuwa zikiendelea pale. So regardless of the name, sababu hayo majina kila mmoja ako na uhusiano fulani. Na ukumbuke pia kuna one of the top lawyer aliweza ku withdraw sababu yeye alikuwa amekuwa the lawyer wa president. So yeye aliona maybe wacha mimi nitoke nisiwe na mambo mengi sana ambayo yako pale. So hawa hii list yote ni majina ambayo yamekuwa associated na watu fulani, mambo fulani, kazi fulani, but at the end of the day We need a chairman.
You need the chairman because they say the amended IEBC Act states that the selection panel shall finalize the recruitment exercise within 90 days of its appointment. However, the law allows Parliament by resolution passed in both the National Assembly and the state and the Senate to extend a tenure of the panel for a specific period. Yeah.
So we need them now to wamalize hiyo ndio waweze kutupatia now, because we need things to be moving.
Yeah.
Watu wanahitaji sasa kuanza registration, kuanza civic education, we need preparation ya kila kitu. So they need now to conclude na waweze kutupatia majina.
Yeah. Away from that.
Remember kuna ile time ambayo kulikuwa na ile issue ya ants. Kuna wale vijana ambao walikuwa wameshikwa pale, na niliona hata kwa mtandao hii kitu iliuma watu sana, walikuwa wanasema kwa nini that is a KWS hawajai tupatia value ya zile vitu tumekuwa tukikanyanga, kwa sababu unajua the ants unakuwa ukikanyanga ama unakuwa pale unazitoa toa, because you remember kama the valuation ya wale ambao walikuwa wamezibeba ilikuwa maybe a lot of millions ambazo zilikuwa pale.
The ants.
So pia kuna mnyama mwingine ambaye anaitwa praying mantis.
Playing mantis.
Yes. So that is so hapo wanasema an ongoing ant smuggling case has revealed that other insects are also finding their way to the international markets. And remember the other time kulikuwa that is the ants, that is the queen ndio ilikuwa pale, ilikuwa the bone of contentious. Na hapa sasa pia sasa naona kuna that is the praying mantis are being illegally whisked away from the country for food or beauty keeping. So ni kama sasa kuna haya mambo kwa sababu hii report ilikuwa submitted to the Jomo Kenyatta International Airport Magistrate, that is Njeri Thuku, that ukumbuke the other time sasa kulikuwa na hii kisanga pia nao pia wanasema sasa kuna hii smuggling ambayo imekuwa ikiendelea pale, na wanasema wakati hii inaendelea pale kumekuwa na njia fulani ya kuweza kuzismuggle. Sababu wanasema these advanced tubes can so unakuta hawa wanyama wanawekwa kwa tubes, na these tubes can sustain the ants for up to 2 months, but also obscure visibility, making it difficult for scanning devices such as X-ray machine to detect them. So unaona pia kuna njia ambayo pia wanasema zinakuwa smuggled pale na haziwezi, wakati zinaskania haziwezi onekana pale. But one of the biggest question is that I think now the KWS now should do a listing of the benefits of some of the insects and what we have, because inamaanisha hapo unajua sasa wanasema illegally, so it means that there is also another legal way of making it now maybe kama kuna ile legal way ambayo inaweza fanyika iweze kufika now to the international market, eh?
What we have.
Na ukiangalia sasa kama the praying mantis tunakuwa nazo ziko hapa, na pia there was also another time pia kulikuwa na mambo ya chameleon, na pia nayo pia ilikuwa pale. So inamaanisha kuna baadhi ya utajiri ambao umetuzunguka na pengine hatujui.
Lakini hatujui.
So maybe wanafaa wafanye listing ili waweze kutuambia hii na hii kule international inatoka hii, ndio pia iweze kuinua watu that is economically pale. So this is one of the story ambayo iko hapa. Nimekuja kwa sababu hii ni report ambao wameweza kuipeleka that is kwa magistrate ambayo ako kule airport, kwa sababu ukipatikana na kitu fulani unapeleka tu pale kwa that is kwa magistrate na kesi yako inaweza kuangaliwa. Na pia ukiangalia hapo unaona pia wameweza kufanya the variation, na pia wanasema hii kitu imekuwa ikifanyika for over 6 years. So unaona ni kitu ambayo imekuwa ikiendelea. So it's something else that they need now to do and to help us, and also now to pia waweza kutusaidia economically, because unaona some of these things ni vitu tuko nazo za tupe utajiri sana.
Vitu tumeishi kukanyanga. And on other interesting stories, kuna mtu tumekuwa tukisema watu waende kumtembelea.
Yeah.
Sijui kama watu walienda kumtembelea Mr. Kimotho.
Sijui, unajua marafiki nao ni wengine, ukiwa kwa shida unajipata kwa mambo fulani.
And Ray for Hope, Waititu gets judges nod in bond appeal bid.
Yeah.
A judge has allowed former Kiambu Governor Ferdinand Waititu to amend his application seeking to be released on bond pending his appeal. High Court Judge Lucy Njuguna ruled that Mr. Waititu bid to make a renewed application had a merit. The judge further ruled that although the Director of Public Prosecution, Renson Ingonga, has An interest in the case, the balance titled in flavor of granting Mr. Waititu's application rather than dismissing it. Yeah, so there is hope.
At least finally, sababu kumke amekuwa accused na ile I think 588 million wakati alikuwa in office.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
And unajua sasa hiyo bail maybe kuna ilikuwa pia ni time ya ku investigation iweze kukuwa carried out vizuri, but pia ukiangalia judge pia ameona angalie consideration of both parties ndio waone sasa kama wanaweza sikiza hiyo kesi yake sasa ya kumgrant that is bail, waangalie now the effects, the benefits, na pia kama itakuwa na interference upon investigation ikiendelea.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. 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 And in addition to that, Mr. Waititu was sentenced to 12 years in prison for graft. He was ordered to pay a fine of that is 53.5 million as an alternative after being found guilty of receiving kickbacks amounting to 25.6 million from a road constructor during the tenure as Kiambu governor. So that is the reason. Kwa watu wenye hawako wanajua kwa nini alishikwa.
Yes.
That is the reason. Unajua labda kuna watu hawajui kwa nini alishikwa na kwa nini anataka bond. Ama kuna mtu mwenye hajui ameshikwa.
Hiyo kuna wakati ilikuwa all over kwa some of the vernacular radio stations, ilikuwa kwa mtandao, ilikuwa kwa social media.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So najua watu wengi walikuwa na huo ufahamu.
Yeah, not when I'm telling you. See, in this photo, he looks sad. Very sad.
But ni vizuri pia nini at the same time pia sasa hapa ni mahali sasa ya kujua wale marafiki ambao wanasema ni marafiki.
Mm-hmm. And the true friends.
Yes. Na pia hata yeye pia at the same time, si hata yeye pia sasa anahusikana na mambo kadhaa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So pia na yeye pia ndio next time maybe akipata nafasi ingine ya kulead, pia aweze kutengeneza mambo yake vizuri.
Mm-hmm. So should we say leaders should learn from this, you know?
Yeah, it is ni mzuri kwa sababu unajua sasa ni yeye alikuwa in office.
Mm-hmm.
Ni yeye anaaccusiwa kufanya haya mambo yote.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tukingojea tusikie ni vile mambo yako.
Mm-hmm.
So at the same time pia na yeye inalingana akiwa ofisi alikuwa na uhusiano gani na watu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pia unajua pia inalingana sana wakati alikuwa in power alikuwa anaingiana aje na watu nini mambo kama hayo na mambo yale mengine ambayo yako pale.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So pia akitoka pia ninajua pia kuna najua ataweza kujipanga vizuri.
Atajipanga.
Yes.
And this, should you say that this will be a lesson learned in a hard way?
Yeah, kwanza hii ni hard way.
Mm-hmm.
Hii ni hard way sana.
Because we have not seen this happening to any other leader venye hii yake imeleta impact.
Yes. But unajua isipokuwa yake tu alikuwa anasema friends, sikuwa naona inamtisha sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes. Juu kwa sababu pia background yake ukiangalia wakati alikuwa mwanabiashara, akakuwa councillor, akakuwa mbunge, akakuwa nini. So huyu ni mtu ambayo siona hii sikuona ni kama ilimshtua hata kidogo. Ni vile tu maybe sasa hiyo alinyimwa hiyo bail, na pia maybe at the same time vile mambo ya marafiki kidogo, lakini yeye hata kulingana na zile picha tulikuwa tunaonaona mtandao, ulikuwa unaona ni kama haimshtui sana.
Hakushtuka. Mm-hmm. Mm-hmm. Haimshtui.
Yes. Alikuwa anajipea nguvu.
Yeah. And another interesting story.
So when we dive now to the education sector, that is education, that is a CS Julius Ogamba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna that is a record, kuna report ambayo imetolewa hapa na the office of the CS of education, that is the TVET enrollment soars to 600,000 kulingana na report ambayo imekuwa pale.
Mm-hmm.
Na kumbuke that is our technical vocation education, that is the training institute, ziko pale kwa sababu ya kuweza kuoffer that is courses kwa wale watu hawakuweza kuattain maybe now ile scorecard ya kwenda university, na pia wale ambao wanaweza taka kukua equipped na skills.
Mm-hmm.
Unaweza kuwa maybe hata uligraduate, pengine unaweza taka kujiequip na skill fulani ambayo unataka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that's when now we have the TVET institution ambazo ziko pale.
Mm-hmm.
So na hapa nasema that is the report ime rise from 375 to 600,000.
Mm-hmm.
So inamaanisha that is kwa sababu wakati nao waliweza that is kuweka hii registration mtandao, watu wengi wameweza kuenroll, na pia kuna ile sensitization that is ya hizi institution, kwa sababu kitambo watu walikuwa wanafikiria ukienda kwa hizi institution wewe ni mtu ambaye umekuwa regarded na society kama failure na mambo yale mengine, but hii ni institution ambazo zina kuequip na skills, technical skills, na zinaweza kukusaidia.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So this is a very good report ambayo kumekuwa na so many registration ya watu, na pia kama kuna mtu ambaye yuko pale na haja register to any TVET institution, any vocation institution ambayo iko karibu, kwa sababu ziko within Pale it is always good just go and equip yourself na skill.
Mm-hmm. They should.
For example, unaona sasa kama hao investors ambao the president ameenda kuongea nao kule China, wakikuja hapa, it means that hakuna vile ambavyo wanahitaji mtu wa kuoperate a certain machine, hauna skill yoyote ambayo iko related na anything to do with machine. So ni vizuri pia watu waweze ku grab these opportunities, waweze kwenda waregister kwa hizi TVET institution, waweze kuwa equipped, ndio at the same time hata kama wakati maybe tunasema tunahitaji kazi ama hakuna makazi, tukuwe na skills kidogo ambayo inaweza kutusaidia, kwa sababu hata imekuwa limitation saa zingine. Unaona kwa other companies ambazo tumekuwa nazo within, wanahitaji watu, but unakuta ile requirements ama ile specification anahitaji, unakuta watu within maybe hawana. So it is always good that kama saizi vile wamefungua opportunity, go and register, equip yourself with a certain skill. Yes.
Yeah, and in the education area, teachers seek for TPC hardship allowance. And teachers working in hardship areas have demanded the inclusion of an enhanced hardship allowance in collective bargaining agreements that are expected to be signed for June 30th, when the current one expires. Actually, hiyo wanafaa kuwekewa, right?
Hiyo hata inakuwaga pale. I don't know kwa nini inafaa hata
Because they're saying they're demanding.
So I don't know why, because initially to my knowledge, najua inakuwa pale.
From what people know, inakuanga pale.
Yes.
Kwani ijakuwa?
Na watu wamekuwa hata wakigrabia sana because walikuwa wanajua ukituma mahali fulani, najua kuna hardship kanaongezea.
So ndo andika tu kwenye kuna.
Yes, kuna ikio nini, so unless maybe ilitolewa, but inafaa because it's actually sometimes not that fair wakati mtu ameenda kufanya kazi in an environment maybe ambayo haiko conducive, hauwezi mweka in the same level na yule mtu maybe ako kule town, kule centers, na maybe hana any other challenge ya maji, ya nyumba, ya stima na mambo kama yale.
But for clarity, they say it has come to our notice that KUPPET has tabled proposals, yet once again there is no mention of an increment in hardship allowance. So probably in mambo ya increment, right?
Yeah, unless useme increment kiasi, na pia nao pia inalingana na the region and also now the nini, the reasons, because pia sio it is not just a matter of increment too, lazima kuwe kuna other consideration ambazo wataweza kuziangalia pale. So hiyo ni kitu maybe na ni vizuri pia wamesema hivyo because tulisema kuna kitu inaitwa timing.
Timing.
Yes.
Wasiseme ndio wakianza kutajataja, wakisema tunataka kustrike, waseme tulisema.
Yes.
Na hamku consider. You know, that is what they say.
Na hamku consider hiyo maneno, so afadhali kujitetea mapema mapema.
Yeah.
Yes. So unaona hapa kuna other issues ambao Kenyans wameweka, that is opinions ya watu wengi hapa, especially kwa page 17. Clear drainage system to end flooding. Na hapa naona maybe sasa wamespecify that is in Isiolo. Inaonekana mvua pia imenyesha kwa wingi pale. Naona hapa that is the residents pia wakisema that is due now to the loss of life, property and animals, the risk of disease outbreak as a result of unpreparedness by both county and the national government. Kumekuwa na mvua ambayo imekuwa ikinyesha pale, that is kwa sehemu mingi sana, pia tuko na Nairobi, in other areas. So hapa wanasema that is hizi drainage zinafaa ziwe clear. Na ukumbuke kuna time pia tulikuwa tumesoma, tulikuwa tumeona kuna pesa fulani ilikuwa imetengewa, that is mambo na flooding. Sijui kama this is now the high time waweze kuishughulikia.
Yeah, kuna pesa. I don't know if it's 40 million something, approximately 40 or 60.
Yes.
So si wafanye hiyo kitu, Mr. Kimotho.
Yeah, because sasa kama saizi that is ndio kuna wakati mzuri sasa ya kujua mahali sasa ya kuweza kutengeneza ili waweze kurekebisha, kwa sababu it's very unfair, that is kama kuna sehemu fulani imekuwa na flooding each and every year, each and every year, na hiyo hakupati solution, something needs to be done. Yes.
Yeah, as we wind up, Mr. Kimotho, I have a cartoon here with me.
Okay.
Wacha tutafakari na wewe. As you can see, there is, huyu ni pastor. Huyu ni pastor ama ni bishop? Unaona ameshika Biblia, alafu kwenye misimamo kumeandikwa Shakahola, alafu kuna shimo.
Yeah. Shakahola 2. Yes.
Shakahola 2.
Yes.
And then I don't know if now this is the real Shakahola, because as you can see, hapa kuna bag ya kidneys, kuna bag ya some kidneys.
Yes. Some kidneys, yeah.
Haya, kuna yenye imeandikwa more kidneys, kuna yenye imeandikwa organs.
Yes. Yeah.
Alafu ukiangalia huko mwisho kuna gari ya number plate imeandikwa abductors. So tutafakari.
Relax. They are too busy fighting hashtags.
Hashtags. So who are those fighting hashtags? Ni akina nani hao?
So hiyo inahitaji more interpretation because hatujui sura ni ya nani, hatujui nani huyu, lakini amefichwa.
Kwa sababu amefichwa, alafu wamesema Shakahola tu.
So pale ukiona kuna gari iko na transmission, kuna mtu ako na simu, then kuna huyu ambaye amejiweka mask na ameweka kuna hii ambayo iko hapa inaongelea mambo ya kidneys na pia hapa inaongelea mambo ya organs. But pia this statement, relax, they are too busy fighting.
Fighting hashtags. So who are those busy? Ni nani hao? Au ni akina nani?
Yeah, we are yet to know. Hiyo we are yet to know.
We yet to know.
And maybe ukiangalia hii, maybe itakuwa unfolding some of the stories maybe ambazo zitakuwa pale, but maybe it could be something related now to the ile saga ambayo tumekuwa tukisikia maybe ya the organs and so forth. So we are yet to see what will happen.
Yeah, because pia wananchi pale nje tusaidie kutafakari haya. Because you think, relax, they're too busy fighting hashtags. Ni akina nani hao?
Who are they?
Yeah, who are they? Ni akina nani hao? Who are they?
Who are they? And also these people, hawa pia ni akina nani?
Hawa ni akina nani?
Kuna wale ambao wanaashiria na kuna hawa ambao nao wako hapa in the action of all these activities that are happening.
Na Shakahola tu, because hii ni kama ni parables.
Yes.
Shakahola tu ni gani hiyo?
Na ukiona ikiwekwa Shakahola tu inamaanisha, na ukiangalia hizi back, so it's something that has been happening na bado inaendelea kufanyika. Yeah.
Yeah, I want to hear from Kenyans.
Yes.
As we get to end up, we have 1 minute. What do you have for the viewers?
I just want to say thank you and also pia kushukuru that is anaitwa mwanabiashara anaitwa Harun ambao huwa anatusupply na gazeti, na pia one of the transport person kwa hii barabara yetu ya Mizpah anaitwa Karanja. Nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya kutuhakikishia gazeti zetu zinaweza kufika on time, na pia watazamaji wetu asanteni sana.
Yeah, thank you so much for tuning in for this segment. That is the Current Affairs, your trusted source for the latest news and insightful discussions shaping our nation and beyond. We had an amazing time with Bwana Kimotho. We're always here to make sure that you stay updated of what is happening, that is in our country and beyond. And this segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. That's the courses that they offer, that is cosmetology, ICT, hospitality courses, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. If you're interested, you can visit their website on www.starkinstitute.ac.ke and register online to get a 10% discount. Still, you can reach out over the email, that is info@starkinstitute.ac.ke. I'm Angela Kabete. Till next time. Bye-bye.